Nilisikia mara kwa mara nikisema mimi ninaitwa Reverend ama Pastor Patrick Sibo Mwazonga, halafu nakutangazia kwamba mimi ni wa Jerusalem Evangelism and Healing Ministry. Basi leo ile Jerusalem Evangelism and Healing Ministry utaiona vizuri sana. Amen. Ni watu waliobarikiwa. Amen. Najivunia kwa sababu ni watu ambao Bwana aliwaita na wanatumika. Mtumishi wa Mungu, karibu hapa ni kanisani kwako. Bwana akubariki sana unapochukua usukani kuanzia hapo. Sina budi kuacha hapa, wewe ndio utakaye tenda lolote lile, na Bwana akubariki. Amen. Amen. Barikiwa na Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wote na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata nami ninayo hiyo furaha ya Bwana nikisema Kristo ni Bwana.
Amina.
Hata nami kuna pahali alinitoa akanileta katika ufalme wake. Kwa hivyo sina budi kumshukuru na kumuinua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe na ainuliwe.
Amen.
Nitawajulisha kwanza wale nimekuja nao, itakuwa ni jambo la kupendeza.
Amen.
Naanza na upande wangu mwenyewe. Nimekuja na mume wangu ambaye ni mzee.
Amen. Twende mzee Katema, salimia wanao, kasalimia wanao, salimia wanao, salimia wanao.
Ninamsalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninamsalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Mwazima. Mwazima na Yesu.
Wazima na Yesu.
Mimi nimeokoka. Haleluya. Nashukuru kwa sababu nimeingia hapa Chimbiriro. Sivyo?
Amen.
Kunaitwa Chimbiriro, sivyo? Nashukuru sana. Huyu aliyo mbele yangu ambao nimekuja kwake ni mwanangu Patrick Mwazonga. Haleluya. Mwazonga ana historia ndefu. Haleluya. Nimechukuana na yeye tangu utoto wake. Haleluya.
Amen. Amen.
Mimi ni kama babake.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Lakini yeye ni mwanangu mpendwa. Haleluya.
Amen.
Wameshughulika kuenea mahali mbalimbali, pahali Kisumu, Nyeri,
Amen. Tumeenda
huko Laireda, huko Kisumu.
kote.
Kwa hivyo mtoto huyu mimi nampenda.
Amen.
Hata kule kwangu nilimwachia rumu yake nikamwambia yeye na Mwazonga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa sababu nimefika hapa na mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio ubavu wangu huu. Haleluya.
Amen.
Ndio ubavu wangu huu. Haleluya.
Amen.
Ninampenda maana nasikia Mwazonga akisema huyu sijui nini, mimi huwa namuita dada. Haleluya. Maana ni kipenzi changu hati.
Amen. Amen.
Ndio anifulia nguo hati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumetoka mbali na Mwazonga, sitaki kusema mengi. Ninashukuru kwa sababu nimefuraha ya ajabu kwa sababu nimemwona mko wazima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikishukuru tena ndugu Shadraka, nikishukuru mama Chaka, baba Chaka na Gladys dada, ninashukuru sana. Mungu awabariki na abariki, ampe neema.
Amen.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Ina huyo ndio mume wangu, ndio tunahubiri Injili naye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe na ainuliwe.
Amina.
Tuko headquarter, kanisa liko Mishomoroni. Kienda mpaka pale palikuwa panaitwa Mwisho wa Lami, sasa hivi kumebadilishwa jina, wanaita Magorofani. Utashuka mkono wako wa left ndio utapata barabara ya kuingia huko kanisani Jerusalem Evangelism and Healing Ministry.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Nita introduce wale wengine kulingana tu na vile wamekaa. Kuna huyu mzee wa kwanza yuko hapa, Wacha naye ajiseme jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko hapa kwa mara nyingine tena, nimekuwa hapa asubuhi, nimejitambulisha, lakini kwa heshima ya mtumishi wa Mungu niko hapa kwa ajili ya kujitambulisha mara ya pili.
Amen.
Kuna yale pengine sikuweza kuyazungumza na yazungumza mbele yenu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mimi ni mchungaji David Chaka, natoka upande wa Mazeras.
Yeah.
Ukishuka pale town center na mwendo wa kama dakika 5 hivi na pikipiki ama kwa gari, lakini kwa mguu ni kama dakika 15 hivi, na tuko hapo tunamtukuza Mungu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Nikiwa chini ya bishop, namshukuru Mungu kwa sababu tumetoka mahali. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kupitia kwa maombi yake na huduma ambayo iko ndani yake, tumepata nguvu, kanisa limeongezeka, tumejenga, tumeendelea vizuri na Mungu amekuwa mwema kwetu.
Yeah. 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 Yeah.
Kijamii, mimi ni baba wa watoto 6, 4 wasichana na 2 wavulana. Nashukuru Mungu, nimekuja na mke wangu, yeye naye pia ni mchungaji. Kwa hivyo nitampisha awasalimu kwa jina la Yesu. Karibu.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru Mungu nimesimama kwa mara nyingine. Amen.
Amina.
Kama mlivyosikia tumetoka kule Mazera. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuunganisha na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Nikishukuru kwa ajili ya bishop na overseer na wachungaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makuu Mungu anayatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaombe sana kwa sababu Mungu amekusudia kutupanua na kutuongeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba yenye upendo ina baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hayo mengi na machache, Bwana awabariki. Amen.
Amen.
Amen. Muwe na wakati mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya Mazera nawapenda na inawakaribisha.
Amen.
Barikiweni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mimi ni mtoto wa Pastor David Chaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa pale kwa Pastor David Chaka na kila ningiapo na kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami namshukuru Mungu kwa maana baada ya kutoka toka kufanya uinjilisti nikatembea nikafika sehemu moja inaitwa Mwache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko pale Past Mazeras huko mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwendo wa kama dakika 45 ama kama utatumia bodaboda kama dakika 20 utakuwa umefika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko mahali pale panaitwa Chigato.
Amen. Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahali pale. Mungu anaendelea kutuongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Pastor Shedrack amesema ya kwamba uliitwa Chimbiriro si kwa ajili ya kwamba uje ukae tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe jichunguze ujue ile kazi ambayo uliitiwa Chimbiriro ni kazi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, imba bila uoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwinjilisti, fanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ile kosi ya ibada Jumatatu ni Jumanne, toka ingia, omba na wagonjwa, omba na wenye mahitaji.
Yeah.
Mungu atazidi kukupanua, atazidi kukuongeza, baraka zitamiminika ndani yako kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Pastor Gladys Kamanza. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya mahali pale Chigato.
Yeah.
Namshukuru vile vile babangu wa kiroho Pastor David kwa maana yuko pamoja nami ananishika mkono ninapoona kwamba siwezi.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anahubiri asubuhi akasema kwamba mshauri wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Natakana uwe na mahali pa kushikilia wakati wa kwamba unaona kwamba kuna changamoto, na yeye Mungu anazidi kukuongeza na kukubariki kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ile timu tumekuja pamoja. Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake na upendo wake. Unapoitwa ni lazima uangalie ule mwito umeitiwa. Ukitaka kunawiri, baraka zako zimefichwa chini ya mchungaji.
Yeah.
Simu yako unapopiga, Mungu ni lazima aangalie uhusiano wako na mchungaji uko vipi.
Yeah.
Ikiwa uko kinyume na mchungaji, na waonya na mapema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikiwa uko kinyume na mchungaji, unajua Mungu hafichwi, anaona kila kitu.
Yeah. Yeah. Kitu.
Mchungaji amekupokea kama mtoto mikononi, Na anakulinda kama mtoto ambaye amepewa amlee.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe na ainuliwe.
Amen.
Mchungaji akipiga goti anakuombea.
Yeah.
Wewe nawe ukipiga goti unapiga mchungaji. Biblia inasema nini? Adui yako muombee, mulishe, mnyweshe, na unapofanya hivyo unampalalia makaa ya moto kichwani.
Yeah. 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 Kichwani.
Wewe umejifanya adui wa mzazi wako. Ushawahi kuona mtoto ambaye ako na uadui na mzazi wake akiwa na amani ndani ya boma?
Thubutu hakuna.
Sasa basi hii ni boma na wazazi ndio hawa wako hapa. Kwa hivyo kama unataka kubarikiwa, kaa na uhusiano mzuri na mchungaji.
Yeah.
Umejua kipawa chako ni kipi? Shikana na mchungaji, mfanye kazi kwa pamoja.
Pamoja.
Mafuta yakiiva ama kipawa kikiiva hakifichiki.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Vingine vinaonekana na mapema sana na bado huyo mtu hajakomaa. Ni kama Shadrach vile nilikaa naye, nilimtambua kitambo, lakini yeye akawa bado nini kwake hajafunuliwa kile alicho nacho.
Yeah. Yeah.
Kwanza alikuja kama tabia ya mwinjilisti, na nikaenda naye sana mpaka nikakuta ni mchungaji mwinjilisti.
Yeah.
Mwinjilisti uko ndani yake, lakini kuna uchungaji.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Lakini yeye hakuna siku aliweza kujitambua. So wakati mzazi atakapojua kile kilicho ndani yako, ni kama vile amezungumza kuhusu watoto kutengeneza magari, kutengeneza vidori. Mzazi atakujua ambaye ni mchungaji, na utaona kila mara anakuita. Nataka nikufungue macho na mapema.
Yeah.
Atakuita maana anaona kile kilicho ndani yako.
Yeah.
Ukipewa hiyo nafasi itumie vizuri.
Yeah.
Kaa chini yake ili ya kwamba mmea huo ulio ndani yako uzidi
Kunawiri.
kunawiri. Nani atasimama na mchungaji ili hiyo injili iendelee na ifikie wengi? Ni wewe uko hapa.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Kubali kukua. Hata wewe ukikaa na kamtoto saa yote ni kukapembeleza tu, utafurahia. Wawezako wanatembea wanaenda mpaka nje, wako umemshikilia tu, utafurahi kweli? Tukubali kukomaa, maana Mungu anataka kupanua huduma, na huduma ataipanua wakati wewe umekubali kusimama na kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele ya mtumishi wa nani?
Yeah. Yeah. Kwa Mungu.
Wacha niachane na hayo, tumefika hapo. Kwa hivyo namaanisha ya kwamba jitolee, kuwa na bidii. Kama hujui kile kilicho ndani yako, chukua mfungo na umwambie mchungaji, mfunge pamoja na utafunuliwa wewe ni nani.
Yeah.
Ukishajua wewe ni nani, usiogope, mwambie mchungaji, nililetewa hii na hii na hii. Mchungaji ataombea hiyo mbegu ili shetani asije akaipiga, iweze kusimama na iweze kumfanyia Mungu kazi.
Yeah. Kazi.
Mbarikiwe na hayo.
Amen.
Acha niingie katika neno la Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Pili
Mfalme wa pili.
hapo 4 kuanzia 1. Naenda kusoma kwa uwezo wa Bwana, ama nina mtumishi hapa atanisomea. Pastor David, simama kwa ajili yangu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili mlango wa 4, nitaanza mstari ule wa kwanza. Nasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo
Amen. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Tunasikia hiyo maneno, unaweza kuketi. Tunasikia hiyo maneno. Tulianza kuulizwa tangu asubuhi, mshauri wako ni nani? Hiyo si ndio swali lile lilikuwa linaulizwa? Mimi hata sikuwa najua ya kwamba ndivyo hivyo, lakini naona ikienda sawa. Hapa mstari wa kwanza unasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, aliyewiwa amekuja ili kujitwalia wana wangu wawili kuwa watumwa. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Biblia inatuelezea wazi alienda kwa nabii, ambapo huyu nabii alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ambapo huyu nabii alikuwa anasimama kwa pengo kwa ajili ya kuwakilisha Mungu. Hakuenda kwa mtaifa, hakuenda nje kwa ndugu zake, hakuenda nje kwa jirani yake, lakini tunaona alienda mbele ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Na alipofika pahali pale, naona ya kwamba aliweza kuelezea uhitaji wake. Hakuenda kushtaki ndugu zake ya kwamba hawamsaidii. Hakuenda kushtaki majirani ya kwamba hawamsaidii, bali alienda direct na uhitaji wake. Na mtumishi wa Mungu tunaona akiweza kumsikiza. Na alipomaliza kumsikiza, tunaona yale yanayojiri katika mstari wa pili. Anasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Alikuwa ameishiwa yule mama, alikuwa pahali pagumu, alikuwa hana kitu cha kupeana ili wanaye wasiweze kwenda kufanywa watumwa. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Mara nyingi tunahangaika na tunahangaika kwa majirani zetu, tunahangaika kwa watu ambaye ni maadui zetu bila kujua. Lakini laiti tungejua kukimbilia maguuni mwa watumishi wa Mungu, si kwa fedha. Maana hata yule alikuwa anakaa mlangoni siku nyingi, alipokimbilia kupewa fedha na Petro na Yohana, hakuna fedha alipewa. Aliambiwa hatuna kitu, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uweze kutembea. Na aliweza kuinuka na akatembea. Alipewa kitu kikubwa kuliko fedha zile alikuwa anapewa miaka yote pahali pale. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hana fedha ya kukupatia, lakini ana uwezo wa kukuitishia kitu kikubwa kuliko pale wewe ulikuwa unafikiria ya kwamba atakusaidia. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Basi huyu mama, kwa sababu alikuwa anaishi na mtumishi wa Mungu, alikuwa anaishi na nabii, huyu mama alijua ya kwamba kunako uwezo ambaye Mungu Kutumia mtumishi wake na kukatendeka jambo la kuweza kuwaokoa watoto wake. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Mshauri wake alikuwa ni nani? Mshauri wake alikuwa ni Elisha. Mshauri wako wewe ni nani? Hukimbia kwa mchungaji ama hukimbia hapo? Tumeambiwa miguu yetu iwe miepesi kukimbia nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu iwe miepesi kukimbilia watumishi wa Mungu. Tena si kila mtumishi, mtanisamehe, nimetamka mtumishi wa Mungu, madhabahuni ile unalishwa. Wengine wana tabia, wanasunguka wakisunguka pahali popote panatajwa kuna mchungaji ako moto, pahali ambapo kunasemekana kuna nabii anaona, huko ndio wanakimbilia. Wiki nzima wanasunguka, watakuja kurudi kanisani Jumapili. Kisa na maana, mchungaji wangu haoni. Mungu atusaidie. Laiti ungejua kile mchungaji wako amebeba. Laiti ungejua kile mtumishi wa Mungu amebeba. Amebeba uzima wako kama unaabudu katika hii madhabahu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba pahali pale hazina yako ipo, hapo ndio uzima wako. Si tumeona tumetoa hapa, zimepelekwa wapi? Katika haya madhabahu. Zitaliwa na madhabahu? Zitaliwa na nani? Haujui. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe.
Amen.
Huyo ndiye anafaa kuombea. Mbona mumeinama wapendwa? Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Nawaambia ule ukweli ya kwamba pahali unapeleka fungu lako la kumi, peleka mahitaji yako wapi? Mchungaji ataomba kwa machozi akijua wewe ni mwaminifu mbele za Bwana. Mchungaji ataomba akiuliza maswali mbele za Bwana, kwa nini haubarikiwi? Kwa nini amekubali upatwe na ile shida? Na huo unapeleka fungu la kumi kwa hiyo madhabahu. Baraka zako zimefichwa chini ya mchungaji. Uponyaji wako uko kwa hii madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe na inuliwe. Utakapojifundisha kubariki madhabahu, njia zako zinafunguka. Utakapojifundisha na kuamini madhabahu unayoabudu, baraka zako zitaandamana pamoja na wewe.